Moja kati ya mambo ambayo tuliingia nayo mwaka 2025 na tuliyabeba kutoka mwaka 2024 ilikuwa ni kauli ya Ukraini kusitisha mkataba walioingia na Urusi wa kupitisha gesi ya Urusi kupitia katika yale mabomba ya Druzhba yaliyopo nchini Ukraine, jambo ambalo lilileta mtafaruku mkubwa kwa nchi za Ulaya ambazo zinategemea gesi ya Urusi kuendesha shughuli zao. Kimsingi tunasema nchi nyingi sana za Ulaya kuna mambo haziwezi kufanya bila uwepo wa Urusi, na ikitokea Urusi haipo katika maeneo hayo, basi yanakuwa ni mateso makubwa sana ambayo yanayowafanya watu wa magharibi watafutane vizuri kabisa, huku Urusi yenyewe ikiendelea kuchanja mbuga. Taarifa hii inapata nguvu ya kutosha kutoka kwa Dr. Nasoro ambaye yeye ni mtaalamu wa tiba asili akipatikana jijini Dar es Salaam. Kwa wale ndugu zangu wa baba, vijana, wanaume ambao mnasumbuliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia inawezekana una udhaifu wa hizo nguvu za kiume, hauzalishi manii kwa wingi, lakini inawezekana una changamoto ya kuwapa wanawake ujauzito kwa haraka, lakini inawezekana haupati hamu ya tendo la ndoa, au inawezekana una changamoto ya maradhi ya ngiri za aina zote, na inawezekana pia hauna uwezo wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Basi wasiliana sasa hivi na Dr. Nasoro kwa simu namba 0717 74 91 13 au 0693 43 28 24. Namba hizi zote ziko pia WhatsApp na ofisi zao zinapatikana jijini Dar es Salaam, Chamazi Msongola pale Santiago. Na kwa wale ambao mpo nje ya nchi, basi dawa zinasafirishwa kwa umakini kabisa kwa kutumia DHL. Mpigieni sasa hivi alafu mwambieni namba nimepewa na mzee Alex Guido Mvinge, naamini mtafurahia huduma ya Dr. Nasoro. Sasa Dr. Nasoro anaturudisha moja kwa moja huko Ulaya, Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, Mashariki ya Kati pamoja na maeneo yote. Jinamizi la nchi za Ulaya kupiga marufuku gesi ya Urusi kwenda katika mataifa hayo limeendelea kuwatafuna wazungu, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Hungary anafahamika kama Peter Szijjarto amelaumu ongezeko la bei za gesi asilia katika Umoja wa Ulaya, huku akisema huo ni mpango wa kimakusudi wa kupunguza gesi hiyo ya asilia. Szijjarto alibandika bandiko lake refu sana kwenye ukurasa wake wa Facebook, ambapo huko ametupa lawama hii ya kukosekana kwa gesi na kupanda kwa bei ya gesi, akisema kunatokana na vikwazo vya EU na uamuzi wa Ukraini kuzuia usafirishaji wa gesi ya Urusi kuelekea Ulaya ya Kati. Ameandika hivi: leo hata watu wenye ushupavu zaidi wa Brussels hawawezi kubishana kwa sababu hawajui kuwa ushindani wa Jumuiya ya Ulaya hivi karibuni umeshuka vibaya mno. Moja ya sababu kuu za jambo hili ni kwamba bei ya gesi asilia huko Ulaya imekuwa kubwa zaidi kuliko ile ya washindani wetu. Nadharia rahisi ya kiuchumi ni kweli hapa kwamba ikiwa kitu kidogo kinapatikana, basi bei yake itakuwa juu, akimaanisha kwamba kama uhitaji wa gesi ni mkubwa na upatikanaji wa gesi yenyewe ni mdogo, maana yake gesi itapanda thamani na itaongezeka bei maradufu. Anaendelea kutoa mlio akisema, hata hivyo, ongezeko la bei ya gesi asilia barani Ulaya limechangiwa zaidi na kupunguza kiholela kiasi cha gesi asilia, kama vile kuondoa baadhi ya vyanzo vya gesi asilia kupitia vikwazo au sababu za kisiasa na kufungwa kwa baadhi ya njia za usafiri. Hapa anaongelea kufungwa kwa njia ya Ukraine ambayo ilikuwa inapitisha mabomba ya gesi ya Gazprom ambayo ni kampuni kubwa ya gesi kwenda pale Urusi. Szijjarto anasema ni wazi kabisa kwamba watu wa Ulaya wanakunywa juisi ya maamuzi haya. Hata hivyo, kwa sababu katika miaka ya hivi karibuni sisi hapa Hungary tumejitahidi sana kununua gesi asilia kupitia njia nyingi iwezekanavyo, usambazaji wa nishati ya Hungary bado umebaki kuwa salama hata wakati wa kupanda kwa bei katika soko la gesi asilia la Ulaya ambalo limekuwa likituathiri. Maendeleo yaliyosababisha ongezeko la bei ni kwamba Ukraine ilisimamisha uhamishaji wa gesi asilia ya Urusi kwenye eneo lake kwenda Ulaya ya Kati. Tangu kufungwa kwa njia ya usafiri ya Ukraine kuwa ya mwisho katikati ya Disemba, bei ya gesi asilia katika soko la Ulaya imeongezeka kwa asilimia 20.
Wakati huo huo, Ukraine inajaribu kujiunga na Umoja wa Ulaya. Mara kadhaa imeweka uchumi wa Ulaya katika hali ngumu na uamuzi wake wa hivi karibuni. Hii ni kweli hasa kwa Ulaya ya Kati ambapo Juraj Blanár, waziri mwenzake wa mambo ya nje wa Slovakia, walijaribu kufuatilia na kuchunguza kwa makini athari za Ukraine kujiondoa katika usambazaji wa gesi ya Urusi. Yaani hawa ni wao wenyewe ndio wataishinikiza Ukraine ipitishe mabomba hayo, maana vinginevyo wataendelea kutoa mlio kila uchao. Tulikubaliana kwamba makubaliano ya muungano wa EU na Ukraine yanapaswa kuheshimiwa na pande zote mbili, lakini makubaliano haya pia yanajumuisha udumishaji wa njia za usambazaji wa nishati. Hapa naomba nifafanue kidogo. Bwana Peter Szijjarto, yeye ni waziri wa mambo ya nje wa kule Hungary. Sasa alimpigia simu waziri wa mambo ya nje wa kule Slovakia anayefahamika kama Juraj Blanár, na wakawa wanazungumza kwamba kwa nini Ukraine imeruhusiwa iweze kuzuia usafirishaji wa hii gesi ambayo inatoka Urusi kupitia hayo mabomba ya Druzhba ambao walikuwa wameingia mkataba na ile kampuni ya gesi ya pale Urusi ambayo inafahamika kama Gazprom, na wakati huo huo Ukraine inaomba kuwa miongoni mwa nchi wanachama wa EU. Sasa anasema kitendo cha Ukraine kuzuia usambazaji wa hiyo gesi ya Urusi na wakati huo huo wanaomba wajiunge na EU ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo, kwa sababu wanapata madhara makubwa sana kutokana na kukosekana kwa hiyo gesi ya Urusi. Anasema nakumbuka vizuri mijadala ya miaka iliyopita ambapo tulijadili uwezekano wa kujengwa kwa mabomba ya gesi ambayo yanatakiwa kupita Uturuki, kwani kujenga njia ya usafiri kati ya Urusi, Uturuki, Bulgaria, Serbia, Hungary kutatufanya tuachane na habari za kuitegemea Ukraini. Na ninakumbuka vizuri baadhi ya vitisho kutoka kwa washirika wetu, vile vile ninakumbuka jinsi walivyojaribu kututoa kwenye uwekezaji huu. Ikiwa tusingeweza kupinga shinikizo hili kwa wakati huo, basi tungekuwa katika hali ngumu sana kama ambavyo tunaona sasa hivi tunakutana na changamoto hii. Kwa hivyo sasa anasema kwa hivyo sasa ugavi wa nishati wa Hungary uko salama, lakini uamuzi wa Ukraine kusitisha usafirishaji utasababisha kupanda kwa bei mpya ya gesi na kuleta changamoto mpya za kiushindani kwa Ulaya ya Kati pamoja na Ulaya kwa ujumla wake. Hii ni kauli ambayo inazungumzwa na Bwana Peter Szijjarto, mmoja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakionekana na misimamo mikali sana katika taifa hilo la katika mataifa hayo yaliyopo pale Ulaya. Hii kauli ya Szijjarto anaonesha namna ambavyo kukosekana kwa gesi ya Urusi kuna yaathiri mataifa mengi ya Ulaya ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakitegemea gesi asilia kutoka Urusi ambayo imekuwa ikiuzwa pia kwa bei nafuu kidogo kuliko hizo gesi nyingine ambazo zinatoka Marekani pamoja na mataifa mengine. Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Ukraine ilikataa kuongeza mkataba wake wa usafirishaji kupitia ile kampuni ya Gazprom ya Urusi, ilikuwa ni mwaka 2024, na hivyo ilipelekea kuzuia mtiririko au usambazaji wa gesi asilia kutoka Urusi kwenda Romania, inaenda pale Poland, inakwenda Hungary, Slovakia, Austria, Italia pamoja na Moldova. Haya ni mataifa yote ambayo yanategemea kwa asilimia zaidi ya 30 ya gesi ya Urusi. Uamuzi huu ulisababisha bei za gesi za EU kupanda hadi pound 50 kwa megawatt, kiwango ambacho hakikuwahi kuonekana tangu Oktoba mwaka 2023. Gazprom ambayo ilikuwa ni mtoaji mkuu wa gesi kwa EU alipunguza kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa gesi katika ukanda huo mwaka 2022 kufuatia vikwazo dhidi ya Urusi na shambulizi kwenye mabomba ya Nord Stream ambayo mabomba hayo yalikuwa yanapeleka gesi moja kwa moja hadi kule Ujerumani. Urusi ilisitisha rasmi usambazaji wa gesi kwa EU kupitia Ukraine kuanzia Januari mosi baada ya mazungumzo ya miezi mingi ya kurefusha mkataba wa usafirishaji wa Kiev kushindikana. Moscow imesema mara kadhaa kwamba wao walikuwa tayari kuongeza mkataba wa usafirishaji na kuendelea kutoa gesi kupitia Ukraine baada ya mwaka 2024, lakini vitisho vya Ukraine pamoja na kiburi cha Ukraine ndicho ambacho kimefanya Warusi na wenyewe wapige nyundo, wakasema tutasambaza tena hiyo gesi. Na mwisho wa siku sasa hivi nchi zilizopo katika Umoja wa Ulaya na mataifa mengi ya Ulaya yanahangaika sana kutokana na kukosekana kwa hiyo gesi ya Urusi. Na ifahamike sasa hivi mataifa mengi sana yanakwenda katika msimu wa baridi ambao wanahitaji gesi kwa kiwango kikubwa sana, wanahitaji joto kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tutegemee Wanaweza wakaishinikiza Ukraine kwa namna yoyote ile kurudi kwenye mkataba na Urusi ili waweze kuendelea kufaidi matunda ya rasilimali za Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.